Bongo Trendy TV.
Tunaanza kukagua. Ya. Kazi nzuri. Inaitwa Lampard Electronics. Ni duka kubwa mpya ambalo limefunguliwa leo, nimelifungua mimi leo kwa ajili ya ili liweze kuanza. Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu moja katika kazi yangu kutokana na taasisi hii ya Sukos Foundation ni kuwaunga mkono vijana. Lampard Frank ni kijana, ameweza kuajiri vijana wengi, anatoa huduma kubwa sana. Tena wakati mwingine hizi vifaa vya umeme kama vile friji, feni, nini kingine, TV, maskrini, radio na kila kitu, vyote hivi vinaweza vikamfikia mteja mpaka nyumbani kwake. Na vile anao mafundi ambao kama chombo hiki kikiharibika, ukipiga simu anaweza kuja fundi akatengeneza au kwenda kukuwekea nyumbani ili kuinstall, kuweka hiki kifaa nyumbani kwako na kutoa ushauri katika swala la matumizi. Sasa vijana wa namna hii akina Frank pamoja na wenzake, la pili, anapofanya kazi hii anauza hivi vitu, akiuza analipa kodi. Kodi kupitia TRA inasaidia katika ujenzi wa nchi yetu. Vijana wafanye kazi, waliweza kulipa kodi, wasikwepe kodi. Hiyo hela inaingia katika ujenzi wa barabara, madaraja, kila kitu. Unanunua bombardier na mambo mengine yote yanatokana na shughuli kama hizi ambao ndio vijana. Kwa hiyo watumie nafasi zao, watu maarufu na wenye mamlaka watumie nafasi zao kuunga mkono watu wa chini ili nao wapande juu. Na wengi ni nani? Ni vijana kama akina Frank na wenzake. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekubali kuja hapa kufungua hili duka kwa sababu ya kuunga mkono hizo nafasi za vijana, na nitafanya hivyo vijana wote ambao wana shughuli kama hizi au wengine ambao wanataka mimi nije pale kwa brand, kuna mambo muhimu. Kwa hiyo wale wateja wote ambao wangependa kuja kununua vitu hapa waje, kwa sababu hivi vitu vya hapa ni genuine, yani ni vile ambavyo ni original, ni vitu halisi. Kuna watu wengine wanauza vitu ambavyo ni fake. Hivi hapa mimi nakuhakikisha kama ni halisi. Watu wote wachukue namba ya simu ya Frank, atahitaji manager hapa. Wakati wote ukitaka huduma njoo uchukue mzigo hapa. Viwanja viko wapi? Karibu karibu. Uone kama ni maendeleo hayo.
Makubwa sana.
Kwa hiyo na yule bwana alikuwa ameanza chini kule. Sasa ameonyesha maendeleo sasa. Kwa hiyo vijana wasikae mahali pamoja, yani wajione kwamba wana uwezo. Hata hawa akina Bakhresa, akina Mo, akina GSM walianza hivi, ndio sasa wamefika pale, na wameanza siku nyingi. Huwezi ukatajirika kwa siku moja. Wale wanaotaka kutajirika kwa siku moja ndio wanapata matatizo. Kwa muda mfupi mfupi unaanza taratibu mpaka unafika pale unapotakiwa. Lakini jambo lingine pia ambalo limenifanya mimi nije hapa ni kwamba hili ni jengo la timu ya Simba na mimi ni kiongozi, sawa bwana, kama mwenyekiti wa kamati ile ya nidhamu. Uzuri wake ni kwamba kwanza pia timu yangu ya Simba itapata nini? Fedha, sawa bwana, kwa ajili ya pango hili, si umeelewa? Kwa hiyo nimesupport. Lakini vile vile huyu jamaa huyu Lampard, hii kampuni ya Lampard Electronics ni wana tawi la kuuza jezi za Simba. Kwa hiyo na mimi hapo imenivuta pia kama maslahi yangu kwa upande wa timu yangu ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona connection yote hiyo, Sukos, Simba, sawa bwana, na vijana na kadhalika. Kusema kweli hiyo ndio imenifanya mimi nikubali kuja rasmi kama mgeni wa heshima kwa ajili ya kufungua hapa. So, na watu wengine pia msipende sana kufungua yale matukio makubwa sana. Anza haya madogo ili yawe makubwa zaidi. Support the lowest people. So, kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na naomba wateja nchi nzima watakapoona kuna Lampard Electronics waje wanunue vifaa vyao, ni vya ukweli, na sisi tuna support vijana, na mimi niko tayari kuwa support vijana kwa sababu hii taasisi yangu ndio kazi yake, support vijana ambao wako katika ngazi mbalimbali. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Tukupe hongera.
Bwana, nashukuru sana.
Kwa hiyo andika kwamba Kamanda Kova ampa hongera nani?
K Mziwanda.
K Mziwanda kwa kuteuliwa kuwa nani?
Mhamasishaji.
Mhamasishaji wa kwanza mwanamke katika timu kubwa ya nini?
Shukrani sana mzee wangu Ya Simba Sports Club.
Ya Simba Sports Club. Sawa bwana. Na mimi ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu.
Ndio.
Unafahamu hiyo? Na mambo ya maadili ya Simba. Ulikuwa hujaipata vizuri? Unaongea na bosi wako hapa.
Naongea na bosi. Mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo tunakupa hongera sana.
Asante sana mzee wangu.
Tunakupa hongera.
Asante.
Unaongea vizuri sana. Nimekuona jana na juzi.
Ndio.
Una mantiki nzuri ya kuongea.
Shukrani sana.
Usitukane mtu, usikere mtu.
Ndio.
Toa maelezo ambayo ni ya kisimba zaidi. Ndio ushauri wangu.
Sawa sawa. Shukrani sana mzee wangu.
Sawa eh?
Jamani.
Ya kuifanya Simba iko juu.
Poa nyie sio poa.
Ya kupandisha, sawa eh?
Umefarijika.
Shukrani sana mzee wangu. Asante sana. Nyie.
Tunaona umempa hongera K Mziwanda kwa mhamasishaji wa kwanza wa kike katika timu ya Simba.
Wa kike katika timu ya Simba.
Tumeona juzi walifanya press conference pale na kulikuwa kuna yeye K Mziwanda, Mwijaku pamoja na mwingine ambaye jina lake limenitoka kidogo.
Ndio.
Umeweza kumsifia K. Kwa Mwijaku yeye ikoje? Ana zile sifa?
Mimi naongea na mtu ambaye yupo. Au sio bwana? Siku nikikutana na Mwijaku na yeye nitampa maneno yake, kwa sababu sio vizuri mimi nikampa ujumbe huyu kwenda kwa Mwijaku. Hatuwezi kujua. Kwa hiyo mimi nimemkuta yeye, nimemtambua ni kijana wetu, au sio bwana? Na nimempa sifa zake kwamba anajua kujieleza na tumempa hongera. Akina mama siku hizi wako juu, sio bwana? Kwa hiyo yeye nimemwona ni mwongeaji mzuri kweli kweli. Na Mwijaku naye siku ile nikimkuta tutaongea naye, nitampa ushauri wangu.
Simba kesho inacheza mechi ya kimataifa ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kule walishinda 2-0. Je, kwa taifa kwa Mkapa pale Simba wataweza kuhimili magoli yasirudishwe?
Mimi kwa mahesabu yangu kama kiongozi, kama mwanachama kindakindaki wa Simba, simeelewa, kimahesabu inaonekana kabisa kwa vyovyote vile ushindi upo kwa Simba. Na tunajua mpira unadunda, inaweza kuwa na jambo lolote, lakini watu kwa jinsi timu ilivyojiandaa, ninavyoona mimi kwa maoni yangu ni kwamba ushindi uko wazi kabisa. Isipokuwa ni kitu kikubwa ni katika mpira ni kwamba usimdharau mtu. Lazima wachezaji na ile timu na benchi ya nani ya ile ya ufundi wajue kabisa na wale nao wanataka kuja kushinda. Kwa hiyo ni vizuri wakajiandaa vizuri zaidi, lakini imani yangu kubwa mimi ni kwamba tunaingia katika makundi bila tatizo.
Okay, Mheshimiwa, sorry. Kama kiongozi na kama mwanachama pia wa Simba Sports Club, tumeona maneno mengi pia baada ya ile press conference, watu walianza kuongea. Mfano mzuri, Shaffih Dauda ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya soka alisema kwa pale kwa Mwijaku na K Mziwanda kuwa wahamasishaji wa Simba, Simba inakuwa kama imerudi nyuma kwa hatua kadhaa kwa sababu kule walishatoka zamani. Hii kwako ikoje?
Unajua kila mtu ana uwezo wa kusema, ana maoni yake. Maoni ya Shafii sio ya kwangu mimi. Au sio bwana? Kila mtu atasema, lakini mwisho wake tutaona nini kitatokea. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea Shafii wala siwezi kumpinga wala isipokuwa ukiniuliza mimi ndio nitakueleza. Na mimi nishakwambia huyu ni msemaji mzuri. Nishakueleza kwamba ana uwezo wa kujisema vizuri. Basi sijamsema Mwijaku, nikikutana naye siku hiyo akiwepo nitasema. Sio vizuri ukamsema mtu hayupo.
Bongo Trendy TV.